Tasikia neno kuomba bila kukoma na tusikate tamaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusikate tamaa. Wakati mtu iko naomba Mungu amsaidie, unapaswa uwe mtu mwenye unaomba bila kukata tamaa. Uombe kabisa bila kukoma, usiwe mtu wa kukata tamaa. Sawa?
Sawa.
Tuombe nani, tusome Luka 18 mstari wake wa kwanza, tusikie gisi venye anasema. Msomaji wetu mwenye iko karibu hapo asome. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
18 mstari wake wa kwanza. Na najua kichwa cha neno malalamiko kwa nabii.
Ni Luka 18 mstari wa ngapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Kwanza inasema hivi: akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Amen.
Amena.
Amen.
Sawa, tutazidi kusikia neno kukata tamaa. Najua mtu kama iko naomba Mungu, Mungu amsaidie. Isiwe uombe Mungu, Mungu nisaidie, na pale pale Mungu akusaidie. Hapana. Mungu anakuwa anasikia maombi ya mtu, na Mungu ni Mungu wetu. Mungu ni Mungu wetu, na Mungu sio kiziwi. Mungu anakuwa anasikiliza mtu kwa muda wake. Amena, kwa muda wake, na umuombe bila kukata tamaa.
Amina.
Uwe mtu wakati ya kumuomba Mungu, uwe mtu mwenye kuamini. Na amini, mimi najua nitamuomba Mungu wangu na Mungu atanisaidia. Uwe mwenye imani.
Amen. Amen.
Unaona? Uwe mwenye imani. Usiwe mtu wa kukata tamaa. Juu kama uko naomba Mungu akusaidie, usiwe pale pale penye unaomba na penye ndio penye Mungu atakujibu. Hapana. Najua mbele yako kuko wengine watu, juu Mungu anasikiliza watu wote dunia mzima. Mungu uko anasikiliza watu, kila mtu
Haleluya.
na muda wake. Wewe wakati yenye uliomba ulikuta Mungu, kuna wengine wenye waliomba mbele yako nao wanapenda Mungu awasaidie. Unaona? Iko kama mtoto anaomba kitu kwa baba yake. Baba, napenda unipe kitu fulani. Lakini usiwe mtu wa kupayuka payuka. Unaona? Uwe mtu mwenye unaomba Mungu kwa kunyenyekea. Uwe mnyenyekevu kabisa. Unaona? Na uwe mtu mwenye una imani, mwenye kuamini. Uamini kabisa eti mimi niko naomba Mungu, najua Mungu hiki kitu kenye namuomba atanipa.
Haleluya.
Amena.
Amina.
Tuwe watu wenye tunaomba bila kukoma, tusiwe watu wenye kukata tamaa. Unaona? Juu mtu kama iko naomba anakata tamaa, ni yule mtu hapo mawazo inakuwa namwambia nenda huku, nenda huku, inakuwa namtuma mara inamtuma aende kwa waganga wa kienyeji. Unaona? Na wakati ile wakati yenye Mungu alikuwa anapenda kukujibia ile, unaenda kwa waganga wa kienyeji. Hapo hivyo tena unarudi nyuma, nyuma zaidi. Unaona? Nyuma zaidi. Kumbe uwe mtu mwenye kuomba bila kukoma. Uombe Mungu na Mungu atakusaidia. Lakini usiwe mtu juu sisi wanadamu tunapendaka tuombe pale pale na pale pale tujibiwe. Hapana, sio hivyo. Sio hivyo kabisa. Mungu anajibia mtu kwa muda wake. Unaona?
Ndio.
Na uwe mtu mwenye unaomba, najua mimi naomba Mungu atanipa. Kwa mfano, naomba Mungu unisaidie, unisaidie nipate mchumba. Kweli kweli Mungu atakujibia ile saa juu umesema nipate mchumba? Atakujibia leo leo?
Hapana.
Jibu hakuna.
Hapana.
Iko sawa sawa na vile kwa mfano wa mtu mfanyakazi. Mfanyakazi iko napokea kwa nani kwa mwezi ama kumnani tarehe za katikati. Unaona? Lakini hatapokea aseme mimi naenda kutumika kazi sasa hivi na sasa hivi nipate nitapewa hela. Hapana, havikwake. Unaona? Utaendelea tu na kufanya kazi, kufanya kazi na kufanya kazi mpaka mwisho tarehe 13 inafika unapata nusu. Kufika mwisho wa mwezi unapata nani nusu. Na ndio venye Mungu naye anakuaka najibia mtu. Isiwe ufike pale pale Mungu nipe hivi na Mungu akupe. Hapana. Usiwe mtu wa kukata tamaa. Juu kakata tamaa, najua ukishaanza kata tamaa, hata kukuye mtu mwenye atakuya kukwambia aseme nani fulani, kwa mfano Josephine, Bwana, mimi naona jinsi venye uko naomba Mungu wako, naona unakuwa nakata tamaa. Usikate tamaa, endelea tu na maombi. Uombe bila kukoma. Sasa venye Yesu aliambia wanafunzi wake, uombe bila kukoma. Unaona? Hapo hapo kama unaanza kata tamaa, hautakubali hata venye utaambiliwa. Hapo hivyo, haupendi tena mashauri. Juu ile roho ya kukata tamaa imeshakujia. Unaona? Na hiyo roho ya kukata nani tamaa ni roho ya shetani. Sio roho ya Mungu, hapana. Kumbe tuko tunafanya, tunataka tunamuomba Mungu, tukue tunaomba bila kukoma. Tusikate tamaa. Tuendelee na maombi. Mimi nakumbukaka wakati yenye nili yenye abwebwe ya nani ya kuya huku na nchi ya tatu. Najua hiyo nilitokaka wakati yenye baliafishe nani tulu ya kwanza, tulu ya pili nikakuwa amo. Unaona? Juu walikuwa wanafanya banafishe watu na ule mtu mwenye atakuoji jina lake pale. Basi mimi nikaenda. Siku zangu za mimi kuojiwa zikafika. Nikafika pale. Bwana mimi nakuja, wewe ndio mwenye utanioji. Na alikuwa mzungu mama hivi. Nikamuita akukatalaka akakuja, nikamwelezea tizama. Wewe ndio utanioji. Akaniambia kweli mama, hiyo jina ndio langu, lakini faili yako siyapata. Basi si leo ndio aliniambia sema utanioji. Asema ndio hivyo mama. Niko mtu mwenye nilirudia nyumbani. Kufika nyumbani nilikunja magoti nikaanza muomba Mungu. Mungu, kwa wale watu wenye ulitia miongoni ya kwenda mwinji ya tatu, na mimi ulinitia amo. Kwa nini sasa hivi vikuwe? Unaona? Niliendelea kuomba, sikukata tamaa. Unaona? Ilikuwa ni siku ya tano tena nikaenda. Nikaenda muuliza tena, akaniambia hivyo hivyo. Tena nikakuja nikaomba tena. Unaona? Niliachaka namwambia sema mama, ujue kama mimi nilitoka Kongo, nilikimbia ni vita. Sikukimbia sema nitakia nchi ya tatu hapa. Lakini Mungu alipenda na mimi niwe miongoni hao watu. Na kama ni Mungu na mimi utaniita tu. Nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani nikalala, ni maombi, nikaendelea na maombi na maombi na maombi. Mungu tizama gisi nilivyo, ona vile nahangaika na watoto na mimi. Hivi nikaanza kuomba kabisa. Kufika siku ya kwanza juu tulikuwa tunafanya tukaona nani Shadrach, tulikuwa tunamuona ni malaika, malaika akafika tu, malaika malaika anafika nyumbani, malaika ananifikia. Aseme mama unaitiwa uende na familia yako yote. Kasema Mungu asante. Naona juu niliomba bila kukata tamaa, niliomba bila kukoma. Unaona? Na kama mtu anaomba Mungu amsaidie, usiwe mtu wa kukata tamaa. Uwe mtu mwenye unaomba na jua na amini Mungu wangu atanisaidia. Mungu wangu atanisaidia. Unaona? Lakini ukakuwa mtu uko naomba na kukata tamaa, ujue utarudi nyuma zaidi. Juu wakati pale wewe kuendelea uko naenda na narudi nyuma. Juu ya nini? Umekata tamaa. Unaona? Umekata tamaa. Kumbe tuwe watu wenye wanaomba bila kukoma, na Mungu atatusaidia. Juu Mungu ni Mungu wetu. Mungu ni Mungu wetu.
Mungu sio kiziwi. Mungu anasikiliza kila mtu maombi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amina.
Unaona? Ndio jinsi venye Mungu alivyo. Umuombe bila kukoma. Unaona? Basi nikaikala. Sasa najiuliza hii wakati yenye tulienda nani mkutano wa watoto wa manabii. Unaona? Kulikuwa umwa mama, huyo mama alisimama kabisa muwatu, akaanza toa tu shuhuda pale, aseme mimi nilikuwa nafanya mme wangu juu mme wake ndio mwenyewe alikuwa muombaji, yeye alikuwa muombaji. Mme wake anaanza kuomba, anaanza hii on hii amen. Ala ajabu kabisa. Nabi makanzu bibi no se nabi ni wabi makanzu mocho toshia. Maombi kila siku, maombi kila siku na hata moyo chata emu etu mango yeo. Lakini mme wake, yani mme wake aliomba bila kukoma. Hakujali aseme mke wake iko na mtukana tukana wakati anaomba. Yeye aliendelea na maombi tu. Aliendelea na maombi tu. Maombi yake Mungu akayasikia mpaka mke wake mwenyewe akasimama katikati ya watu aseme mimi tangia leo hakuna kitu kile kinamshinda Mungu. Ile makanza yenyewe nilikuwa natukana nani mme wangu na mimi nataka ivala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Juu ya kuona mme wake alikuwa anaomba bila kukoma.
Hallelujah.
Aliomba bila kukoma, alikuwa na imani aseme mimi hii maombi yangu yenyewe naomba kwa Mungu, Mungu atanisaidia tu, atamgeuza. Mama aligeuka. Juu ya nini? Maombi ya mme wake aliomba bila kukoma. Aliendelea na maombi yake mpaka Mungu akamsaidia, mke wake akageuka. Na sisi watumishi wa Mungu tuombe Mungu, tuwe na imani ya kusema mimi naomba Mungu, hiki kitu changu cha mimi naomba Mungu atanisaidia tu. Usiwe mtu wa kukata tamaa. Hapana. Ukakata tamaa utarudi nyuma, hautasonga mbele. Kumbe tuko tunaomba tusonge mbele. Unaona? Maombi yetu sisi yenye tulikuwa tuliomba Mungu sana kwa sisi tupate jengo. Tuliomba kabisa bila kukoma. Lakini Mungu hakutusikia. Si tuko na jengo, si ndio ile hivi?
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kumbe tuzidi kuomba Mungu bila kukoma. Tusiwe watu wa kukata tamaa. Tamaa ni shetani. Unaona? Basi bila kuwachosha tusome Habakuki 2 mstari wake wa 3 hadi 5. Msomaji wetu ende na nani tusikilize jinsi venye Habakuki anasema kwa ajili ya kuomba bila kukoma.
Habakuki 2:3 hadi 5 inasema hivi: maana chozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapo kawia ungojea, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. 4. Tazama roho ya ujivuna, tazama roho yake ujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa amani yake. 5 ndo mwisho. Naam, pamoja na hayo, divai ni mchumi mdanganyifu, mtu wa kiburi asiyekaa nyumbani mwake huongeza tamaa yake kama kuzimu, naye huwa kama mauti, hawezi kushibishwa, bali hujikusanyia mataifa yote, hujiwekea kabila zote chungu chungu. Amen.
Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnasikia jinsi venye Habakuki amesema pale? Naona usiwe mtu wa kiburi. Unaona kiburi yenyewe haifanye kitu. Kiburi yenyewe inakurudisha nyuma. Unaona tuwe watu wenye wanaomba bila kukata tamaa.
Tuombe kabisa bila kukoma, na Mungu atatusaidia. Mungu ni Mungu wetu, Mungu sio kiziwi. Mungu anasaidia mtu kila kitu chenye unaomba. Unaona, Mungu ni Mungu wetu.
Amina.
Tuzidi kumwomba Mungu kabisa, uwe na imani, eh? Nikasema mimi leo mi naomba Mungu, Mungu wangu, e Mungu unisaidie, unisaidie kikitu fulani, eh? Na Mungu atakusaidia, lakini hata kusaidia ile saa yenyewe unasema Mungu nisaidie, hapana. Unaona, utaendelea tu na maombi, utaendelea na maombi juu Mungu akwake nakosesha mtu. Mungu anakuaka anasaidia kila mtu mwenye anamuomba kwa haki na ukweli, lakini kama unamuomba kwa njia mbili, itakuwa ni kelele tu kwa masikio yake. Lakini kama unamuomba kwa imani, namuomba Mungu juu najua kila mtu wote anaombaka Mungu, hata wachawi wanaomba Mungu, eh? Na Mungu anawasikia. Unaona, Mungu nilikuwa namuomba Mungu kabisa anipatie kitu fulani, ule fulani ule. Unaona, ndio ni alimuomba vile venye alifaa kufanyikisha na akaona Mungu anamsaidia. Unaona, lakini sisi wana wa Mungu tukue tunaomba Mungu kwa haki na ukweli, na tuombe Mungu kwa imani, kwa imani. Kwa mfano nyumba yangu mimi ina kelele sana, kelele ni nyingi, shetani anaingia ndani ya nyumba yangu. Omba bila kukoma, Mungu atakusaidia. Uombe bila kukoma kabisa, Mungu atakusaidia. Usiwe mtu wa kukata tamaa, nisi naisha choka bwana. Hizi tabia zenye ziko na huyu baba huyu zinanisumbua sana. Mimi nitaenda kwetu tu. Hapana. Uwe kama ule mama mwenye alikuwa anatukana nani mme wake, na unaona, na mme akaendelea na maombi na mke wake akageuka. Unaona? Kumbe tuko tunaomba maombi bila kukoma. Unaomba Mungu, umuombe bila kukoma, na Mungu atakusaidia. Unaona? Na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Mm.
Mimi tena nakumbuka jinsi venye nilifunikiwa kabisa kwenye hii kesi langu. Nilifunikwa kabisa, nilifunikwa, nikakuwa nakata tamaa, nikaona shetani wa kukata tamaa akaanza kunijia. Unaona? Nikaona hapana, nitafanyaje? Mganga ajigangi. Nikaona acha kwanza nilikuwa naenda kwa Warundi na mimi nilikuwa naombewa. Unaona? Na mimi nilikuwa naombewa. Baadaye nikakuwa naenda. Lakini maombi yetu ni kwanza kupigiwa mani didimbwi, kuambiliwa yeye huyo anakuwa anatembea tembea sana, hata maliza vyumba vyote. Nilimwambia aseme mimi hapana, siwezi kwenda kwa shetani, ila naenda kwa Mungu. Naenda kwa Mungu. Ile saa ya maombi yetu hapa niko nakia kuombea wagonjwa. Na wakati ya kwenda kuombewa na mimi naenda. Najua Mungu atanisaidia. Niliendelea na maombi, sikukata tamaa kabisa. Naona mtoto wangu Abdu akakuwa ananiambia, ama wewe kila siku maombi, kila siku maombi, kila siku maombi. Sasa mbona tuoni kimoja kenye naleta kwa maombi? Hatutoki. Wenzetu biko wanaenda Nyarugusu. Ndio biko wanaenda. Twende Nyarugusu. Nikamwambia baba, kama wewe una hela zako kwenda Nyarugusu, nenda, mimi zangu ni za kumaombi. Unaona sasa hii sasa na kumwambia kwenye uko naenda, unaleta nini? Hata kimoja. Na wenzetu wanaenda kila siku, wanaenda Nyarugusu na wanafanyikisha. Lakini wewe pale penye ulianzia maombi, maombi, maombi mpaka leo. Unaona? Lakini niliendelea na maombi. Sikukata tamaa. Na nilikuwa na imani ya kusema Mungu wangu atanisaidia tu. Mungu wa Maranatha ni wa kuona na kugusa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amina.
Unaona? Niliendelea na maombi, niliendelea na maombi, niliendelea na maombi. Basi nilikuwa nafanya nikafika pale kuyua ninasimama. Nasema Mungu, na mie siku yenye utanifikisha pale, sijui nitakushukuru wapi. Ila sina chenye nitakulipa. Lakini nitakushukuru. Amena.
Amena.
Nitakushukuru Baba. Nikaendelea na maombi, nikaendelea na maombi. Kuna siku nikakutanana na mtoto mwenye anaitwa Daudi. Akaniambia, mama, wewe kesi yako aje? Nikamwambia, nafanikiwa tu. Mama uje kwanza huku kwa nani huyo baba alikuwa anaitwa John, alikuwa mwombaji. Nikaenda kule.
Baba wa batu wala maji wala mafuta, alikuwa naomba Mungu, Mungu tu. Basi nikaendelea na maombi, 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 maombi. Baba akaanza kunielezea eti mama, naishaona safari yako. Umeona safari yangu baba? Aseme na mimi nikamwelezea, na mimi niko naiona kiroho, naona safari yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona? Mama, uendelee na maombi tu. Nikaendelea na maombi, nikaendelea na maombi. Hapana, nikaona acha nigeuze sasa maombi. Nikageuza maombi, nikaanza mwelezea baba, niisha kuona kunani kwa kiroho. Niliona safari yangu, niko naona safari yangu kiroho. Sasa nataka sasa nione kimwili. Unaona? Baadaye sasa kisha wiki hizi mbili ni kugeuza maombi. Wiki ya tatu natoka. Nikasema, e Mungu, asante Yesu.
Amen.
Asante Yesu. Kumbe kuomba bila kukoma ni maombi ya kweli. Kama unaamini Mungu atakusaidia.
Amen.
Mungu atakusaidia na wewe mwenye uko hapo uombe bila kukoma. Huyo nani Abdu wangu nilimwonaka alikuya tu, mama mama, hii ni nini? Basi mtoto wangu ule ndo alikuwa yuko Dar es Salaam, ndo mwenye alitupigia simu aseme mama tunatoka. Wewe mwenye uko Dar es Salaam ndio unajua tunatoka, na sie hatuyaona venye tunatoka. Aseme mwende mabango mtatizama mtaona. Zaya akaenda kuta hakuna tena yeye nikampigia simu akasema nende tu mkatizame tu mshuke chini kabisa. Basi yeye Zai tena akaenda, yeye na Abdu wakaenda, wakashuka kabisa, wakaenda kuangalia bana wafishevu wawili na Zai. Abdu alikuyaka moja kwa moja aseme mama mama mama, kweli mama ulikuwa naomba maombi ya kweli, Mungu anatusikia, Mungu anatusikia. Nikamwambia wewe sasa uliniomba msamaha ama ulimuomba huyo Mungu msamaha? Aseme mama, ye Mungu anisamee tu, anisamee. Unaona? Juu niliendelea na maombi, nilimwamini Mungu atanisaidia tu. Unaona? Juu niliomba maombi bila kukoma, sikukata tamaa. Na wewe mwingine mwenzangu mwenye uko hapo, usikate tamaa, uendelee na maombi yako tu na Mungu atakusaidia. Mungu ni Mungu wetu. Mungu sio kiziwi. Unaona? Hautafanya seme sasa hivi naomba unipatie nyumba na Mungu pale pale anakupa nyumba. Hapana. Havitakuwa. Unaona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amina.
Unaona? Sasa sitawachosha juu mimi ni migulu haipendaki kuikala wima. Musome Mathayo 7:7. Mtaenda somea kwa manyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amen.
Tuwe watu wenye wanaomba kwa imani, watu wenye kuamini, tusiwe watu wenye wanaomba ya kupayuka payuka. Tuombe Mungu na Mungu atatusikia. Juu Mungu ni Mungu wetu. Mungu ni Mungu mwenye anasikiliza kila mtu. Kila chochote kenye unaomba Mungu atakupa tu. Juu unamuomba bila kukoma. Usiwe mtu wa kukata tamaa. Ukakata tamaa utarudi nyuma zaidi. Unaona? Utarudi nyuma zaidi. Lakini kama unaendelea na maombi tu, Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amina.
Neno hili liwe kwenu na kwangu. Amena.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Asante.
Amen. Barikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Neno limeshuka kwetu.